Kaka, habari za wakati huu?
Mimi niko vizuri, sijui wewe bwana Sisco.
Mimi namshukuru Mungu bwana, kama Mtanzania anakupa hongera, hongera sana kwa matokeo haya.
Nawe pia nakupa hongera kwa sababu ni hongera kama wanavyosema na Watanzania wote wanaoitakia mema nchi yetu na wengine wasiokuwa Watanzania ambao pia wanaitakia mema nchi yetu, kwa sababu ushindi huu wa Simba unaifanya iingie moja kwa moja hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa na mechi moja mkononi. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana kwa kila Mtanzania.
Sawa, lakini pia kuna hongera ya pili na kuhusu wewe mwenyewe tu peke yako. Hongera sana kaka.
Ehe, ipi hiyo? Niambie, nikumbushe.
Bwana, hongera hii na kukumbusha ni kabla ya game tulizungumza mengi kweli kweli na uliuchambua mchezo kwa kina na mwisho wa siku bwana, yale ambayo uliyoyazungumza, kuna mambo sama ulituambia, tumeyaona pia mengine, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa unazungumza kwamba Simba ukifanya moja mbili tatu wanaweza kushangaza dunia na ulimwengu, na kweli yametimia leo hii yale uliyoongea kwa usahihi wa hali ya juu. Hongera bwana.
Asante sana na kwa kukumbusha, ni kweli hapo umenikumbusha ni kwamba kwa mfano golikipa Manula tumike kwa usahihi kuanzisha movement, kuanzisha mipira ya kushambulia, wapige direct, yani moja kwa moja, au wacheze pasi nyingi.
Ndio.
Alilifanya hilo Manula kwa usahihi, lakini pia kwa kubwa zaidi ni kuhusu mashambulizi yaende pembeni kwenye flank kwa wale mabeki wa HOROYA, na hilo lilifanyika vizuri, likafanyika na kweli Isaka Samake hakuwa na madhara sana kwa Simba kwa sababu ya ile style waliokuwa wakitumia kushambulia zaidi upande wake. Lakini pia kuna huyu Khadim Diao alipoteza upande wake ule wa kulia, sababu mashambulizi mengi alipita kule, matokeo yake alishindwa kupanda kama alivyozoea.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, tulisema Kanuti na Mzamiru kama wataanza basi wahakikishe muda mwingi wanacheza katika kuhakikisha kwamba wanasaidia zaidi safu ya ulinzi ili wasiletewe madhara na bwana mdogo kama yule Fode Kamara na miaka 20, lakini hata Mori Kante ambaye alikuja kuingia baadaye na wenzao pale katikati, lakini pia wengine akina Alassane Suma na wengineo pia.
Ndio.
Pia kuangalia namna gani mabeki wa kati kina Onyango kina Inonga wawe makini na yule Pape Abdou Ndiaye. Hawa wote walicheza vizuri sana kwa maana wachezaji wa Simba katika kuwadhibiti hao, na hasa pongezi za kipekee ziende kwa Sadio Kanute, kwa sababu Sadio Kanute kumradhi, alikuwa amefanya kile kile kilichokizungumza.
Ndio.
Sio mara nyingi alikuwa akitamani kwenda mbele ya safari alipokuwa akimiliki mpira.
Ndio.
Jicho lake kwa kiasi kikubwa lilikuwa katika kusaidia kuzuia, na matokeo yake alifanya kazi kwa usahihi sana, na mara chache alienda mbele akapiga mashuti ya mbali mazuri sana, yalizaa mabao mawili katika yale saba alifunga Kanute.
Ndio.
Alifanya kazi nzuri sana katika kuwadhibiti wapinzani.
Ndio.
Pasi zake nyingi zilikuwa zinakwenda kwa usahihi. Mpaka half time alikuwa amepiga pasi 12, 8 zilifika, kiwango kikubwa kabisa cha ufanisi. Lakini pia Mzamiru, lakini pia Chama, wow, wote performance za Chama. Amepiga hat-trick, katoa assist, lakini pia alifanya mkimbio ambao ulifanya bao lile alofunga Baleke. Kuna mpira walienda kwa kasi kwa kaunta, Baleke akawa kipa na beki wanajua Baleke atatoa pasi kwa sababu Chama alikuwa amekimbilia katika eneo ambalo kila mmoja miongoni mwao aliamini atatoa pasi.
Ndio. Ndio.
Sasa ile ilisaidia Baleke katika timing kwa sababu kipa na beki walijua mpira unakwenda kwa Chama kutokana na mkimbio wake, lakini Baleke naye kasmart akadesh akapiga bao zuri tu.
Ndio.
Kwa hiyo all in all unakuta Chama cheza vizuri, Baleke uwezo wake wa kujua asimame wapi afunge, he was super. Na pengine kuna bao lingine pia angeweza kufunga kwa sababu lipo ambalo alifanya vizuri sana katika dakika mojawapo, ilikuwa kwenye dakika kama ya 48 alibaki yeye na kipa.
Ndio.
Kipa yule aliingia kipindi cha pili, Seko Sila, baada ya kutoka kwa kipa Mohamed Kamara alikuwa ameshachukua mabao matatu.
Ndio.
Hiyo dakika 48 Baleke tupu tupu afunge bao lingine, lakini tu kipa alikuwa vizuri, Seko Sila akaucheza ule mpira, lakini pengine lingekuwa bao.
Ndio.
Kazi nzuri ya Kibudi, kazi nzuri ya Chama ndio lilozaa bao la 4 ambalo lilifungwa na Kanute, ambaye kwa ufupi ilikuwa ni zawadi kwake kwa utulivu mkubwa aliokuwa nao pale katikati.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wengi wa kuwasifia, wote walifanya vizuri kwa maana ya Manula, mabeki wake kina Kapombe, kina Shabalala. Kwa mfano Kapombe leo alipiga pasi 35, Zimbwe Shabalala alipiga pasi 30, tako tatu, kwa maana kuingia ugunguni kunyang'anya mipira.
Onyango wote performer, pasi 27 walimfunika kabisa Pape Ndiaye ambaye mashuti mengi aliyopiga hayakuwa ya kulenga lango kwa sababu alimbana vizuri yeye na Inonga. Inonga alipiga pasi 22, Sakho 3. Chama kwa kukumbushia tu yale mabao matatu aliyofunga hat-trick yalitokana na mashuti yake matatu tu. Kwa hiyo 100% ya mashuti ya Chama yalikwenda kambani. Lakini pia alitoa assist kama nilivyokuambia awali. Matokeo yake Simba kwa ujumla akawa amepiga pasi 410 siku ya leo, kiwango ambacho ni cha juu mno kuonyesha namna gani walidhibiti sana mchezo. Umiliki wa mpira ulikuwa kwa kiwango kikubwa sana kwa Simba leo, kwa sababu mpaka mechi inaisha overall Simba walikuwa wamemiliki mpira kwa 54%. Lakini sio hilo tu, walikuwa wamepiga mashuti 17 dhidi ya mashuti 18 ya HOROYA, lakini Simba katika mashuti 17, 11 yamelenga lango, yakazaa mabao 7. HOROYA mashuti 18 aliyopiga ni matatu tu yalilenga lango, hakuna bao. Kwa hiyo kwa ujumla wake naisifu Simba katika kila idara uwanjani walicheza vizuri sana, na shukrani za kipekee pia ziende kwa kocha Robertinho na Juma Mgunda kwa sababu walifanya timu itulie, ijue wapi kwa kucheza pasi nyingi, wapi kwa kupiga mipira moja kwa moja, wapi kwa kuzuia kama timu na wapi kwa kushambulia kama timu.
Ndio. Ndio.
HOROYA ilifanywa kama watoto wadogo katika kucheza dhidi ya Simba leo. Huwezi amini kwamba ndio hawa hawa walioshinda mechi ya awali bao 1-0. Lakini kwa ujumla wake, kama ulivyotoka kusema awali, mimi sikushangazwa sana na ushindi wa Simba, bali labda kilichonishangaza uwezo wao wa tunasema ile precision, kubadilisha nafasi kwa mabao leo ulikuwa kiwango cha juu mno, kwa sababu Bwana Kristo, idadi ya mabao 7 waliofunga Simba kwa msimu huu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa ni rekodi, sababu hakuna timu imefunga mabao 7-0 katika msimu huu.
Ndio. Ndio.
Na sisitiza msimu huu kwa sababu misimu mingine kuna watu washafunga mabao mengi zaidi. Kwa mfano TP Mazembe walishai kuwafunga Club Africain katika msimu mmojawapo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa mabao 8-0 pale Lubumbashi. Lakini kwa msimu huu mabao 7 Simba ni rekodi. Lakini pia Chama anafunga hat-trick ikiwa ni siku moja tu baada ya Halaba naye kufunga hat-trick.
Ndio.
Ila Chama anafunga hat-trick, anatoa pia assist. Kwa hiyo all in all, Simba wanastahili pongezi, wameingia kwa kishindo wakiwa sasa wamefunga mabao 9 ambayo inawafanya washike nafasi ya tatu mpaka sasa miongoni mwa timu zote 16 zilizokuwa katika hatua ya makundi, zikiwa bado ina mechi moja mkononi.
Okay.
Mamelodi Afrika Kusini wana mabao 14 washafunga mpaka sasa. Hapana, Raja wana mabao 14 mpaka sasa.
Ndio.
Mamelodi wana mabao takriban 12.
Okay.
Simba ina mabao 9. Ni timu ya tatu kati ya 16 zote zilizopo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Narudia tena, hongera kwao, na hasa baada ya kuzoa bingo ile Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan ya bao 1 milioni 5, maana yake leo wameondoka na milioni 35 safi, huku wakitinga hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, mimi nikushukuru sana, maana mengi tumeongea kweli kweli kwenye vipindi kadha wa kadha vya Data Sports na uchambuzi wako leo umekwenda kutimia. Kwa hiyo umetoa data nyingi, umetoa pia rekodi ya Simba kuandika hiyo historia katika ligi ya mabingwa msimu huu, lakini pia Data Sports pamoja na watazamaji tunaendelea pia kukushukuru kwa uchambuzi bora na yakinifu kweli kweli.
Nami nashukuru sana, nimefurahi zaidi kwa sababu kama unakumbuka nilikuwa miongoni mwa wachache niliosisitiza Simba hii watu wanaichukulia poa, ni Simba bora sana, isipokuwa tu walikuwa wanakwazwa na mpira kwenda wavuni.
Ndio.
Kwa kuongezea, wakati tukiagana Simba mpaka sasa mabao haya 9 wamefikia rekodi ya mabao iliyofungwa na Simba kina Miquissone, ambayo ni baada ya mechi 6 za hatua ya makundi msimu wa 2020-21 ndipo walipofunga mabao 6.
Ndio. Ndio.
Mabao 9. Simba leo hii bado ana mechi moja mkononi, tayari ni mabao 9. Si rekodi ndogo.
Okay.
Kwa hiyo inathibitisha kile tulichokuwa tukisema awali. Lakini sio hilo tu, hata katika mashuti Simba hii tayari ishapiga mashuti 69, wakati Simba ya kina Miquissone baada ya mechi 6 za hatua ya makundi ilikuwa imepiga mashuti 57. Simba ya kina Okwi baada ya mechi 6 za hatua ya makundi mwaka 2018-19 ilikuwa imepiga mashuti 59.
Ndio.
Simba hii ina mechi 5. Simba hii ya kocha Robertinho na mwenzake Juma Mgunda, Pep Guardiola Mnene tayari ina mashuti 69. Ni sheria kwamba watu wasichukulie poa, iko vizuri.
Pamoja na kwamba kasoro yake ni katika kubadilisha zile nafasi wanazopata na mashuti wanaopiga kulenga lango yawe mabao, na leo tatizo hilo wamelishughulikia vizuri. Hongera kwao.
Sawa bana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukrani jazila, usiku mwema.
Sawa sawa.